Yawezekana umeshawahi kula chapati za aina mbalimbali, lakini umeshawahi kula chapati za maji na rosti la nyama mchanganyiko? Basi Mwanaume Jikoni inakukutanisha na Rodgers George, mtaalamu wa kupika chapati za maji na rosti la nyama mchanganyiko. Rodgers, karibu.
Asante sana, karibuni pia.
Asante. Kama tulivyosema kwamba unaenda kutupikia chapati za maji pamoja na rosti la nyama mchanganyiko. Labda huu mchanganyiko wa nyama ni nyama gani na nyama gani?
Aha, so kwa wale ambao huwa wananunua maini kwenye bucha huwa wanapewa maini pamoja na figo pamoja na moyo. Mimi sipendelei sana maini, hivyo napenda kuchukua figo na ile moyo. Kwa hiyo hapa nitapika hiyo roast ya moyo pamoja na figo.
Mtazamaji, Rodgers anapenda moyo na figo. Kwa kama ng'ombe alikuwa na mawazo yote yale kwa Rodgers. Asante sana. Rodgers, vitu gani muhimu kwa ajili ya pishi hilo?
Kwanza kabisa tuna maini, alafu tuko tuna vitunguu, tuko tuna hoho, tuna karoti pamoja na nyanya, lakini kuna mayai pamoja na unga wenyewe.
Oh.
Basi
Sawa. Basi tunaweza kuanza kuviandaa ili maana mwenyewe na hamu ya kula huo mchanganyiko kabisa.
tushare mawazo ya ng'ombe pamoja. Kwa hii nyama mchanganyiko ambayo nikisema nyama mchanganyiko namaanisha hizi figo pamoja na moyo zimekata tangia buchani. Kwa hiyo mimi nitazikata vipande vidogo vidogo zaidi. Kwanza vitawahi kuiva na vile vile kwenye chapati zetu zitakaa vizuri vizuri. Baada ya hapo nitahitaji kuipika hii nyama kwanza na kuiunga na kila kitu, alafu tutaanza kutengeneza ile paste. Ni paste sasa, sijui ni maji, sijui ya nini, lakini hivyo hivyo ya chapati. Tutawasha jiko letu hapo na kisha tutaweka mafuta. Kwa sababu ni nyama hii tunaamini kwamba ina mafuta vile vile. So tutaiweka. Tutaweka chumvi. Kama mnakumbuka tumeweka mafuta humu na kila kitu, kwa hiyo tutahitaji tuviache hivi kidogo viive kwa muda. Kwa katika hali hii unaweza kuongeza viungo vingine, kama unatumia pilipili manga, unaweza kuweka pilipili manga. Kama unatumia mdalasini, unaweza kuweka mdalasini. Kama unatumia binzari nyembamba, vile viungo vile vya harufu harufu unaweza ukaweka sasa hivi. Alafu ukimaliza utafunika na tutakuja kukoroga unga wetu huu hapa kwa ajili ya kutengeneza paste. Nitaweka vitunguu na vile vile nitaweka karoti.
Kama unaona naweka karoti nyingi kidogo kwa sababu haiendi kupikwa na mchuzi, kwa hiyo inahitaji kuwa na nani kidogo. Sasa hapa tunaweza acha ili hapa viive. Tunarudi huku. Kwa hiyo hapa kuna hivi vitunguu, kuna hizi hoho ambazo nimezikatakata kidogo. Na kuna karoti hizi hapa. Tunakaanga chapati zetu hapa kwa wakati tunasubiria rosti yetu ya maini iive. Oh, maisha. Maisha, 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 oh. Huku mambo yanaenda kweli jamani. Yameiva lakini
Mpenzi wangu sura ya babi.
pam pam.
Ya babi. Mtazamaji, bila shaka umejifunza hayo mapishi ya chapati za maji na rosti la nyama mchanganyiko. Bado tunaendelea kuwa na Rodgers, bado tutaenda naye mpaka hatua ya mwisho ili kujua kinagaubaga cha pishi hili. Rodgers, tumefikia wapi?
Sasa hiyo tuko kwenye chapati ya mwisho kama unavyoona. Hata vyombo vyangu nimeshavikusanya hapa, kwa hiyo namalizia hapa kama unavyoona hivi. Unaona?
Naona kamlima haka kananisubiri mimi.
Kama mema kaka kusubiri kubwa kubwa hii ndio ya kwako ya mwisho.
Rodgers, ulishawahi kupika chapati ngapi? Yaani hiyo siku umetengeneza chapati kama hizi nyingi?
Si nyumbani kuna siku kwenye siku za Krismasi unajua kunakuwa kuna watu wengi wengi kidogo. Kwa kuna siku nilijipendekeza nikasema nipike vitafuno, nikifikia kupikia hizi chapati za kumimina, isee kwa ni chapati nyingi sana.
Kama ngapi?
Ni zaidi ya 20 naweza nikasema. Zaidi ya 20.
Chapati zaidi ya 20 mtu mmoja.
Mtu mmoja, na ibidi nianze from scratch mwenyewe. Na mambo yalikuwa mambo kweli kweli.
Okay. Rodgers, naona hapa unatumia Ile jiko la gesi la umeme?
Ni vyote vyote kwa wakati mmoja.
Vyote. Ah, okay. Kwa hiyo gesi kinaniliu?
Unachagua. Gesi ikinikatikia usiku nina umeme. Umeme ukinikatikia na gesi.
Mtazamaji, nimefurahishwa sana na mpangilio wa Rodgers kwamba gesi ikiisha basi anaweza akatumia umeme, au usiku akiona umeme vipi basi anaendelea anatumia gesi. Ni nishati gani nyingine safi ambayo Rodgers unaifahamu ukiachana na gesi au umeme?
Nafahamu kuna nishati ya umeme jua, ile sola ambazo zinakaa kwenye mapaa, ambazo mara nyingi huwa majiko yapo lakini sijaona kwa wingi, na kuna umeme wa upepo I think, na umeme wa biogas ambao ni gesi vile vile. Kwa hiyo ndio hizo ambazo nazifahamu vile.
Bila kusahau mkaa mbadala.
Na mkaa mbadala ni nishati safi.
Yeah. Okay.
Sio okay.
Ulijua nini?
Mimi najua ni mkaa tu na wenyewe.
Hapana, kuna mkaa mbadala ukiachana na huu mkaa ambao wa kukata miti na nini, kuna mkaa mbadala ambao unatengenezwa kutumia malighafi mbalimbali.
Okay, this is new.
Yeah.
Nishamaliza hii nakaa.
Okay. Kitu iko kizito kabisa. Tunakulaje kulaje hizi?
Bado sasa hapa inabidi nipashe haya hii nyama, naweza kusogeza kidogo, asante. Nipashe kwa ajili ya kutengeneza, kwa sababu vinaliwa kwa pamoja hivi. Oops. Vinaliwa kwa pamoja hivi, so unachovya hapana. Okay.
Naona bado hizo hoho bado kabisa zipo na rangi yake. Kuna zile unaweza ukala chakula unakuta hoho yani imelainika kama uji.
Sasa mimi ile sipendi, napenda viungo at least niwe na vi feel nikiwa na kula chakula changu. Kwa hiyo nimeziweka za mwisho. Yaani ile nimeshazima kabisa, nyama imeshaiva kila kitu, na nikaweka hoho kisha nikafunika. Kwa hiyo sasa hivi hapa napasha tu haraka haraka mambo yanaenda. Kwa hapa tayari tumeshapasha, tuanza kuziwrap chapati zetu sasa. Mwingine anaweza akachagua tu anakula chapati alafu anachukua na mboga anakula, lakini mimi huwa napenda kuziroll.
Anachota.
Hakikisha kwamba umesha nawa sasa mikono, uwe mstaarabu kidogo. Kwa hiyo unachukua chapati na unaweka nyama kidogo, unaweza kuweka nyingi vile vile, ila mimi ziko chapati nyingi kidogo, kwa hiyo najitahidi zienee zote kwa wakati mmoja. Nyama hiyo
Mtazamaji, mambo hayo ya chapati za maji na rosti.
nitairoll
Kwa hiyo hapa ndo tayari.
hapo tayari kabisa yani.
Mtazamaji, kama unavyoona vitu mashallah.
Sio kama za ulimi Hermina.
Hii ni balaa. Kwa hiyo hii, afu nimejifunza kitu. Hii inaonekana ikiwa inatengenezwa nyumbani, kama upo karibu inabidi unapiga jicho kwa makini ili usije ukawa ipi inaweka nyama nyingi.
Ipi nyama hii? Ndio.
Ngoja, sijui naweza kuweka kwa hapa.
Popote tu sawa, hata hapa.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikuwekea ambao ina nyama nyingi kusudi uonje. Nakumbuka sijui ni hiyo.
Hilo ni jambo la muhimu.
Kwanza hii hapa. Hapo, kwa hiyo nitakukatia kidogo katikati.
Oh.
Sio kaangalia kushika chapati yote.
Kwa hiyo
Umeshika sana.
ana sahani. Kwa kweli.
Sio kadondoshea mahindi chini.
Mtazamaji, hii kitu inavutia mimi. Naomba nionje.
Karibu.
Nashindwa nielezeje, lakini unapokula hiki kitu kuna ile ladha fulani hivi unaipata ambayo mwenyewe unaweza ukala hivi hiki kimlima chote. Mtazamaji, humu ukila chapati hizi unasikia ile crunch kabisa ya hoho na inaleta ladha nzuri kwa sababu bado inakuwa na kale kaharufu. Pia kuna carrot unakuwa unaisikia na ile nyama na vile viungo vyote, kila kitu kipo perfectly. Chumvi imekaa vizuri, imetulia, sukari kwa wingi wake. I say. Rodgers, upo vizuri sana.
Ni ya ukweli hayo Femina au ni stili stili kidogo?
Sio siri, upo vizuri.
Asante sana.
Sasa mimi ningependa kufahamu umejifunzia wapi hivi kupika Chapati hizi za maji na hizi rosti rosti?
Kwa mimi sijabahatika kukua na mama yangu, kwa hiyo niliishi na mama yangu mdogo, na mama yangu alimwambia hakikisha huyo mtoto anajua kupika.
Mkalie kitimoto.
Mkalie kiti moto. Kwa hiyo mama yangu mdogo alikuwa anapenda sana kunishirikisha kwenye shughuli zake za jikoni. Nilianza kwa kumtengenezea viungo na kufundisha kwamba kata nyanya hivi, kata hoho hivi, kata hivi. Baada ya hapo anakuhamisha virosti hivyo vitu. Baada ya hapo weka sijui mboga, sijui nini, tuongezee nyama, sijui nini. Kwa mpaka hapo hapo nikawa nimejifunza sasa kupika chakula kwa ujumla.
Okay. Ushawahi kupika hivi labda watu wengi wakala, ukiachana na vile ulivyosema kwenye sikukuu, yani nazungumzia out from your family, yani wale watu wengine wa nje kabisa tofauti.
Yeah. Kuna rafiki yangu huwa tunakuja tunafanya mazoezi ya muziki kidogo. Kwa hiyo akija hapa huwa nilikuwa nampikia.
Okay.
Siku hizi hajaja siku nyingi, lakini nilikuwa nampikia hapo tunakula.
Kwa hiyo naweza nikasindikizia na nini, yani ukiachana na hivi, au inafaa kula hivi tu basi?
Unaweza kuwa na kinywaji chako pembeni au ukawa na extra mchuzi kama hivi ambao nimebakisha maini kidogo hapa. Mimi huwa nakula hivyo hivyo, lakini unaweza kuwa na kinywaji labda sharubati ile. Kama juice kidogo.
Sharubati ni juisi mtazamaji. Sawa Rodgers, mimi nimefurahi sana kwa hiki chakula ulichotupikia. Na lakini hebu washauri kidogo wanaume ambao wanaona kama hivi vitu ni vigumu kufanya, wanaona kama ni mwanamke tu anaweza kuvifanya hivi vitu, wakati wewe umepika kitu ambacho mimi kwa kweli mwenyewe nimekifurahia na ni kitamu. Wape ushauri.
Ushauri wangu ni kwamba you never know lini utatumia hizi tuseme skills. Kuna muda unakuta mtu anahitaji kweli, ana uhitaji wa kupikiwa, alafu na wewe ndio mtu pekee ambaye uko pale, alafu hauna sehemu ya kwenda kununua chakula kama umezoea kununua chakula. Kwa hiyo ukiwa unafahamu kupika it's handy, lakini vile vile unaokoa gharama nyingi sana sana ni za maisha. Tuseme unatumia pesa nyingi sana kwenye kununua chakula cha nje kuliko unavyotumia pesa zako kwenye kupika chakula cha nyumbani, kwa sababu utanunua vitu kwa ujumla alafu utakuwa unapika kidogo kidogo. Tuseme kwa nje kula kunywa chai normally asubuhi labda unaweza kutumia shilingi 1500, si ndio? Kwa mtu ambaye anakula kawaida. Tusijaangalia mtu ambaye anakula sana. Kwa hiyo tuseme 1500 kwa asubuhi, shilingi 2000 au 3000 kwa mchana, tuseme na usiku 2000 3000. Kwa hiyo 6000 7500 kwa siku, ambayo inatosha kabisa kumaliza mlo mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni ukiwa nyumbani kabisa, tena ukashiba.
Na ukaenjoy kabisa vizuri. Asante sana Rodgers kwa wakati wako na asante kwa kutufundisha ili pishi kali.
Sawa sawa.
Asante sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Rodgers ambaye ametuandalia chapati za maji pamoja na rosti la nyama mchanganyiko. Mchanganyiko wake uliokuwa ni moyo pamoja na figo. Mimi kusema kweli nimeonja na ni chakula kitamu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wa baba, wa kaka, hata watoto wale wa kiume mnaweza kutengeneza hiki kitu kikawa kitamu na kikawa kizuri kabisa kuliko kuwa na ile fikra kwamba hiki kitu wanaweza kutengeneza wanaume tu. Usiache kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii at Jiko Point, iwe Instagram, Facebook au Twitter. Lakini pia tembelea tovuti yetu ya www.jikopoint.co.tz. Jina langu ni Herimina Mkude. Inawezekana siku nyingine ukapenda tukutembelee, utuonyeshe maujanja ulionayo, basi unaweza kutupigia kwa nambari ya simu ya 0677088088. Mimi wacha nimalizie kimlima changu. Bye bye.